Na fresh tu.
Vipi wewe?
Yes, uhali gani mtazamaji wa Lupyana Classic? Jina langu naitwa Lupyana Classic, mnyamwezi fulani ambaye anahakikisha matukio yote kama haya yanaweza kufikia kinaga ubaga. Au bana, mbele yako niko na kijana machachari kabisa ambaye anafanya comedy mfumo wa prank, na prank zake tumeona zinatisha kweli kweli. Amefanya prank kwenye daladala, miondoko fulani hivi kama mimi, nadhani mimi ni mkubwa, nimemtangulia kwenye game, lakini bwana mdogo anafanya vizuri na anafanya poa. Nikasema hapana, ngoja nimshtue tufanye interview ambayo itakujulisha mambo mengi ambayo wewe unatamani kuyajua kupitia bwana mdogo. Najua wengine watakuwa wanajiuliza, oi, mbona leo Lupyana Classic imekuwaje kwaje, mbona kama yuko serious? Nadhani kama unaona nembo kubwa inasoma ITV Super Brand Afrika Mashariki, lakini pia nikuibie tu siri ya kwamba mimi niko Radio 189.7, kipindi cha kusupport na kuinua vipaji, Shika Bamba 5 ndio nembo ya mtaa, si ndio? Kwa pale Radio 1 tunakamatana kila Jumapili saa 12 mpaka 1 kamili ndipo tunakuwa tunafungasha mbariga zetu na kusapatuka. Lakini pia kwenye upande wa ITV pia kipindi chetu kipo pale siku ya Jumamosi nadhani ya saa 1 mpaka saa 2 tunakuwa tunakiwasha na mtu mzima Captain Moze, baba mlezi wa vipaji vya watoto. Mbele yako kulia kwangu niko na kijana ambaye anafanya poa katika mitandao ya kijamii na baadhi ya media tofauti tofauti zikifanya naye mahojiano, lakini watu wengi maarufu wamemposti kwamba ni kijana ambaye anafanya vitu vya kuhatarisha maisha yake. Kwa hiyo tutakwenda kupiga naye story, mwisho wa siku tutajua issue zinakaje kaaje na mambo mengine yanaendeje. Lakini kuna wengine wanasema, oe mwanangu, kama ukiwa na kofia haunogi, si ndio? Bana, naachia kofia, mwisho wa siku tuweze kubambana, si ndio? Bana, kama nilivyokuambia tuko na mshikaji wetu hapa, nataka tuanze kupiga naye story. Baada ya hapo kuna mambo mengi mazuri yatakuja, nitakuja kukujulisha hapa. Hajawahi kutokea kuingilia mtu ambaye shughuli hajui shughuli imeanzia wapi na inaelekea wapi. Hajawahi kuingilia mtu wa namna hiyo na mwisho wa siku kachezea kipigo ambacho kakufanya ukaumia.
Mara ya mwisho kushuti juzi, nimetoka kuchezea kipigo, lakini sio kwenye daladala, ni beach.
Okay. Bana we. Yaani unajua mimi ninachoogopaga ni kwamba kwenye daladala mtu anaweza akapanda mashetani yake, mwisho wa siku likawa balaa. Lakini ulipigika nje ya daladala, alafu tukaona umeenda hadi hospitali mzee. Na mtazamaji ana makovu mshikaji, kama unavyoweza kuona hapa alikuwa amevimba, umeona alama kama hizo, umeona na ndio issue ambazo tunapitiaga. Ilikuwaje kwaje? Kwanza tusimulie tukio lilivyokuwa na target yako ilikuwa ni nini?
Da, kuna washikaji tu wawili walinifuata, walikuwa nahisi walikuwa wanafuatilia content ambazo wanazifanya.
Okay.
Kwa ni kitu fulani ambacho wao walishakipanga, kwa sababu bichi kuna watu wengi, umeona.
Yeah.
Kwa hiyo kuna baadhi ya watu ambao wanafuatilia mambo ambayo tunayafanya, kwa hiyo wakaamua tu nahisi wanifanyie ule mchezo, kwa sababu mimi sikuenda pale kwa lengo la kushuti.
Okay.
Nahisi wao walimuandaa kabisa director wao kwamba shuti tunaenda kumzingua ule dogo. Mimi nilikuwa sijui chochote, umeona. Kwa hiyo pale wakati wao wamekuja wakaanza kunizingua pale, mimi nikajua utani.
Mwisho wa siku jambo likawa jambo.
Utani, jambo likawa serious, ndo akanipiga. Katika kunipiga pale akanipiga ngumi, watu wakaja kutetea, umeona. Lakini muda huo anakuja kutetea, mimi nishaumia muda sana.
Da, pole sana, pole sana. Na unaamini ukienda kuwashtaki watu wa namna hiyo utatoboa hiyo kesi, au kutokana na content zako utaonekana wewe ni jeuri, kwa hautakuwa na mtetezi?
Mimi kidali bro, kwa hiyo kwenye masuala ya ngumi umeona naweza, ila sasa muda ambao walinikuta mimi akili ilisha lose kufanya hivyo vitu, umeona.
Au sio? Au sio?
Kwa hiyo walini surprise.
Kwa hiyo angekukuta uko vizuri ungeweza kuiva na mtu. Bana, sema yeye unataka ngumi au na tunaona jina msemo wake umeandikwa hapa, unataka ngumi au bana, hatari sana. Tuko naye bwana mdogo hapa, Dokta wa Mchongo. Tukio gani ambalo unalikumbuka lilikuwa kubwa sana ambalo huwezi kusahau, ambalo lilitaka kukutetelesha katika sanaa yako hii?
Tukio ni tukio moja tu,
Lipi hilo?
tukio ambalo nahisi ndo lilienda sana katika content zote ambazo nimefanya, umeona.
Liko kwenye daladala au mtaani?
Hapana, hiyo ni kwenye daladala tu.
Okay.
Kuna bi mkubwa nilimzingua hapa, nikamwambia kama ananipenda aseme. Umeona, yule bi mkubwa yule ndo alisababisha mimi nilitaka nichezee kipigo, lakini kilichotokea pale ni kama kipigo tu. Uzuri ni kwamba pale walikuwa watu wengi, afu wengi umri umeenda.
Okay.
Nikasema hapa nikisema niziamshe ngumi hapa naweza nikapata kesi, wengine wazee. Umeona, kwa hiyo ikabidi
Unaamini kwamba ngumi zikianza kwenye daladala unatoboa?
Natoboa kwa sababu mimi ni mtu ambaye ni fitness hivi. Umeona? Kidali, hamna kitu ambacho sikiwezi.
Chifu, kwenye daladala waga wanapanda wanajeshi pia
Nishai kukutana na mwanajeshi, sijampiga lakini nilimpa onyo, nikamwambia dogo, hichi kitu wewe hakikuhusu.
na ukamtufua,
Wewe kazi yako ni kwenda kutetea vita, haya mambo mengine hapa hayakuhusu. Kwa hiyo akaelewa.
na angejichanganya vibao vingemuhusu.
Yeye ana mafunzo lakini mimi pia nina mafunzo, lakini mafunzo yangu na yake haviendani, lakini hana uwezo wa kupigana na hichi kidali.
Hatari sana.
Ya, mimi
Naona binti Kigoma ulitaka kumchenjia pale kwenye interview nini, mwisho wa siku akaomba msamaha.
sasa yule dogo anaita maswali ambayo hayaeleweki. Unajua madogo kama wale kwenye anakuita kwenye interview kama hivi afa anakuambia eti unavuta bangi.
Anahoji vitu vya ovyo.
Sijui kanichukuliaje, yani sijui nimeshinda kumuelewa kabisa.
Alizingua.
Nasema nilitaka nimtie makofi kusema kweli, na sio yeye tu, hata wewe kimfano hapo ukiniambia kitu chochote mimi nina hasira za karibu. Kwa hiyo nashukuru Mungu mpaka dakika hii tuko salama.
Okay. Tuko salama. Maana pangechafuka hapa.
Na
Leo hatari sana. Bana, leo mimi nitakuwa mpole, nitakuwa mimi mpole kwa sababu leo sipo kiugomvi. Nadhani mnajua kwamba nikiwa kimieusho basi nakuwa, tungekuwa kimieusho hapa kungekucha, lakini leo ndugu yangu utanisamee, sijisikii kupigwa.
hata mimi
Nimeshapigwa sana. Maana shida ya sisi watu wa prank, tukifanyiwa prank sisi tunakasirika na kuna kucha. Lakini moja kwa moja tuseme tu kwamba unavyoamini hapa Tanzania wasanii comedian ambao tunafanya prank, kwa mtazamo wako tupo wangapi? Maana naamini tunahesabika.
hatuzidi saba.
Hatuzidi 7.
Hatuzidi saba.
Okay.
Hatuzidi saba ila wanaofahamika.
Na unaweza ukataja majina hapa, alafu jamani bwana mkubwa atataja majina, halafu tunataka mtuambie nani mkali kati ya hawa ambao atawataja mheshimiwa. Tuanze labda nitaje mimi, halafu wewe, wengineo.
Da, mimi labda nijitoe kidogo kwa sababu bado sijafikia level ambazo ni mmefikia. Kwa hiyo mimi nitataja wale ambao wanafanya prank ambazo zinaeleweka na wapo katika kiwango fulani ambacho wana haki ya kupewa, wana haki hata kukitokea tuzo za watu ambao wanafanya prank, wana haki ya kupokea hizo tuzo.
Hapo unazungumzia wasanii wakubwa wakubwa wakubwa. Okay, sawa, lakini labda nikukumbushe kitu kimoja. Wewe ni msanii pia unafanya prank, lakini ni chipukizi tuseme. Tofauti na sisi ambao tumeanza mwaka umeisha sasa hivi.
Kweli.
Wanakwambia nyani ukiona mzee kakwepa mishale mingi. Umeona, lakini unafanya poa na mimi ni moja kati ya shabiki zako na naamini una mashabiki wengi.
Kweli.
Na labda nikuambie kitu kimoja, wewe ni mtu ambaye umeibuka chapu na kuzoa mashabiki wengi kwa wakati mfupi.
Kweli.
Sio, unaelewa vizuri?
Ndio.
Kuna kitu mimi nataka nikupe hapa kwamba unamfahamu Buse Boy?
Pia anampata.
Sasa yule bro wewe umuwezi. Yaani yeye hakuwezi. Sure, niamini mimi.
Au sio?
Yaani yule hakuwezi. Kwa sababu kuna engo ambazo waga tunaangalia mpaka tunamshindanisha huyu na huyu, huyu na huyu.
Kweli.
Cha kwanza kabisa confidence. Umeelewa?
Ndio.
Confidence. Content ya Buse hawezi kutoboa zaidi ya dakika moja. Au sio bana?
Ndio.
Yaani hawezi kutoboa zaidi ya dakika moja. Maana yake anaye ambaye hatoboi dakika moja ni muoga, si ndio?
Kweli.
Na sheria ya prank uwe na uwe jasiri, si ndio?
Ndio.
Ehe, sasa mimi mtazamaji, nyinyi wenyewe mnaonaga mpaka kichapo kinakuja kutokea ni dakika 10 huko. Umeona? Lakini by the way bwana mdogo anajitahidi, yuko vizuri. Kwa hiyo labda hawa wengine, maanake tupo mimi, wewe, Buse, wengine hawa kina nani?
Kuna yule nani alikuwa anaitwa Miss Kigoma. Miss Kigoma, kuna mshikaji fulani simfahamu kwa jina, ila alikuwa anafanya prank za kiganga, anaenda baharini anaanza kutishia watu kwamba anaitwa Shasta.
Miss Kigoma. Shasta huyo. Shasta. Anasema nani nahitaji damu.
Yule mshikaji.
Okay.
Mimi nafikiri ni hao ndo ambao nawafahamu.
Akina Shasta hata mimi mwenyewe wamenizidi, nishaanza kuwafuatilia tangu niko mkoani huko Mbeya, Mbarali huko. Bana, tunatamani tukamilishe, lakini swali kubwa sana nataka nikuulize, umeonekana kwamba unatakiwa na vyombo vingi sana vya habari.
Ndio.
Unadhani ni kwa nini wanakutafuta sana kukuhoji?
Mimi nafikiri kila jambo lina wakati wake. Alafu kitu ambacho nakiamini ni kwamba unapoamua kujipambania wewe mwenyewe, ndo baadhi ya watu wakubwa, watu wenye vyombo vya labda vya hao ambao wanafanya hizo habari hizo.
Mm.
Umeona? Lakini pia wasanii wanapoona wanapofanya kitu ambacho ni kizuri, nafikiri wao wenyewe ndo wanashikwa ile na ile, umeona, ya kumtafuta mtu, kwa sababu kwenye maisha yangu mimi ninachoamini kwamba ninapoamua mimi kujipambania mwenyewe ndo connection nazo zitakuja zenyewe.
Mm. Okay.
Kwa hiyo naamini sana hicho kitu.
Na vipi umeshaanza kupiga matangazo sasa hivi?
Matangazo nafanya na matangazo mawili.
Tangazo la mwisho umepiga matangazo mawili.
Ya, matangazo mawili.
Hivi unaamini sisi comedian na wasanii, sisi comedian wa chini ambao hatupati nadhani unakumbuka serikali mara nyingi sana wanaita comedians wanaenda Dodoma kushiriki vikao na ile pale inaongezea thamani sana. Sisi wengine hatuitwi. Hivi unadhani sababu ni nini?
Da, mimi nafikiri labda hawajaamini kwa kile kitu ambacho tunakifanya, au wameamini lakini muda sahihi bado haujafika.
Bado hujafika,
Kila kitu kina muda wake.
au sio? Ombi lako kwa mashabiki pia kwa serikali, tuseme ombi lako kwa serikali kuhusiana na sisi watu wa prank.
Da, mimi naomba kitu kimoja tu kwamba waelewe kitu gani ambacho tunakifanya. Sawa, kuna baadhi ya sheria ambazo tunazivuka katika prank zetu.
Ndio. Mm.
Mfano unamshuti mtu ajui.
Yeah.
Umeona, kuna baadhi ya misunderstanding ambazo zinatokea.
Mm.
Umeona, kuna muda fulani unapigwa, unashikwa na hasira na unampiga yule mtu. Hiyo tabia ninayo mimi. Umeona, mtu kanipiga, nimekasirika na mimi namrudishia tena. Ile nasikia ni mbaya sana kwa mtu ambaye anafanya prank. Kwa hiyo naomba tu anivumilie, mimi nina hasira za karibu.
Ni mbaya sana.
Nikiweza kujitahidi
Kwa onyo lako ni lipi kwa mtu ambaye unamfanyia prank, atulie au yani asumbue au asisumbue?
inatakiwa anisumbue mimi, tusumbuane, lakini pia angalie na vibao, sababu mimi bora ukanipiga ngumi nikazimia kwenye daladala, lakini sio kofi. Kofi hapa linatia hasira sana.
Ah, okay.
Ndio maana kila alionipiga kofi na mimi nilimpiga kofi au ngumi.
Yani kofi lina, yani kama fedheha.
Ni kama kanidharau sana.
Kwa bora kubufue uzime tu.
Kwa hiyo tusapotiane tu.
Ah, kwa mtu unapomfanyia prank atulie, kama hawezi kutulia anataka akupige, bora akushone ufe au uzime
Yani bora nipige ngumi moja ambayo nikizimia mpaka naja kuamka labda niko kwetu hayupo, lakini sio nipige kofi liume alafu niko hapo hapo nimesimama.
na hayupo yeye. Haiwezekani.
Ni kitu ambacho hakiwezi kutokea kwenye milki ya maisha yangu.
Unaishi na ndugu, wazazi au namna gani?
Wazazi wapo mkoani, hapa naishi na brother wangu.
Okay.
Brother wangu
Maisha yako yameshaanza kuendeshwa na sanaa au bado?
Kuendeshwa kivipi?
Yaani umeshaanza yani kuendesha maisha yako kupitia sanaa, yani riziki inayopatikana kupitia sanaa inaendesha maisha yako, kulipa kodi pamoja na maisha mengine mengine?
Da, bado, ila tunapoelekea
Bado. Mambo yatakuwa mazuri.
nafikiri hizi hizi siku za karibuni kuna baadhi ya vitu unaviweka sawa.
Na una mpango wa kubadilisha content, labda kwenye content za kupigwa pigwa ukabadili content?
Ni ngumu sana kubadilisha content.
Ni ngumu, au sio?
Yaani hata nikibadilisha lakini lazima ihusiane na kichapo. Yaani napenda mwili wangu muda wote uchangamke.
Uchangamke.
Napenda ngumi.
Anayekaa hivi hivi ni mwanamke huyo.
Ehe.
Huyo anayekaa hivi hivi huyo ni mwanamke.
Ni mwanamke na kama anabisha aje akutane na huu muziki hapa.
Aseme. Aje kutana na muziki. Unatamani kuja kuoa mwanamke wa namna gani?
Au mwenye akili kama zangu.
Okay.
Yaani kiasi kwamba mtoto wetu tumemzaa kafanya kosa, nikimfokea yule mtoto na yeye amfokee. So mimi namfokea yule mtoto afu yeye kwa hiyo tutakuwa tunapingana.
Asaidie.
Haitadumu hiyo ndoa.
Akisaidia anataka ngumi hapo. Ndio hatari sana. Hivyo ukioa mwanamke mwenye akili kama zako, huyo mtoto si itakuwa balaa tena?
Yeah, yaani mtoto wangu pia natamani awe hivyo.
Ndio inavyotakiwa. Okay.
Kwa sababu damu inataka damu ifate. Kama babu yangu, baba yangu hawana akili hizi, mimi nimechipukia na akili hizi, basi sisi hichi kizazi chetu kuanzia mimi hichi ndio kinatakiwa kiwe na akili kama zangu.
Chemke. Yeah.
Sikubali kuonewa onewa kizembe. Yaani hata kama mtu mjui akujui anakutishia wewe kunja.
Okay.
Nasemaje?
Unasemaje?
Nataka ngumi.
Wasaidizi watatokea tu.
Ehe.
Kikubwa hatuwezi kufa.
Kikubwa awe na confidence tu.
Hatari sana. Tulikuwa na bwana mdogo huyo ambaye anatisha kinoma noma. Na binti Kigoma alivyosema kwamba unavuta bangi, niliona kama yuko sahihi.
Sivuti ila huwa nakaaga na wavuta bangi. Kwa hiyo nahisi labda moshi.
Macho yako yanaonyesha.
Ni mekundu. Natoka kulala sasa hivi. Sivuti.
Kuvuti.
Sijai kuvuta kwa sababu ningevuta. Sema Kuna indicator za kuvuta kwa sababu unajua mimi kutembea na bukta hapa mpaka Magomeni hata kupanda kwenye daladala sishindi. Kwa hiyo kuna indicator lakini sijawahi kuvuta. Nikisema nivute mambo yatakuwa mengine.
Okay.
Nafikiri hata wewe hujawahi kuvuta bangi kwa sababu wewe ungevuta bangi saa hizi ungekuwa unanioji labda hapo hamna kitu chochote ambacho umekivaa.
Au sio? Hatari sana. Bana, huyo ni mshikaji wangu ambaye tumeamua kupiga naye story kwa siku hii ya leo. Nikwambie tu kwamba jina langu naitwa Lupyana Classic, na ukinikosa kwenye channel yangu pia vile vile unaweza ukanipata pale Radio 1 89.7. Tunazidi kurindima pale kuanzia mida ya saa 12 mpaka 1 kamili. Tunakuwa tuna support na kuinua vipaji vya watoto, vipaji vitukuzwe. Tuko na mshikaji wangu, lakini this time nataka aje msanii mwingine ambaye tutakuja kufanya naye exclusive interview ambayo itakupa mengi ambayo ulikuwa uyafahamu. Nataka tumalize na hii.
No.
Nitakwambia wewe bwana, ondoka, unavuta bangi utanikunja kofi la mgongo, tunamaliza. Unajua tafungua.
Au sio?
Bwana, tuliona binti Kigoma anasema wewe unavuta bangi na unavyoonekanika kabisa wewe mwili wako ni bangi na unasumbua watu kwenye daladala. Hizo bangi unanunua wapi?
Sasa nanunua sijaelewa. Nanunua, weka swali vizuri binti Kigoma.
Amesema hivi wewe unavuta bangi na nikikuangalia kabisa unaonekana unavuta bangi.
Wewe sasa ukimwangalia wewe
Wewe nakuona nikikuangalia tu hivi macho yako unaonekana ni bangi na unasumbua watu kwa sababu unaonyeta, yani unaonekana unavuta bangi.
sasa wewe utakuwa unanitafuta la rohoni kwa sababu tumeanza vizuri tumalize vizuri. Ndio maana nikakwambia hata yule.
Tumalize vizuri vipi? Sasa kwa nini utumie bangi?
Sasa ngoja, ngoja.
Yaani kwa nini utumie bangi? Yaani unatumiaje bangi?
Yaani nimetumia wapi? Kwa yaani kuanzia ni
Umevuta kwa sababu unaonekana linanuka bangi, linanuka bangi mtazamaji, na hapa kilipo kimevuta bangi na mwili wake kama unavyoona. Kwanza toka toka toka, kinanuka bangi, toka, unanuka bangi bwana.
sasa unataka unitie aibu sasa ndugu yangu.
Aibu gani?
Hem, kaushe bana. Kama umemaliza interview niondoke au?
Utanifanya nini? Unanuka bangi, siwezi kukaa na mtu ananuka bangi.
Kwa hiyo wewe unasemaje?
Wewe unanuka bangi.
Fanya unachokifanya sasa kama
Wewe unanuka bangi, wewe ni kenge.
siondoki.
Ondoke.
Siondoki, fanya unachokifanya.
Wewe ni kenge tu huwezi.
Kwa vipi wewe? Wewe vipi? Nitakuja mkonyoe nywele acha mambo yako ya ajabu rafiki yangu vipi? Mbona nitafuta la rohoni sasa hivi tumeanza vizuri tumalize. Unataka ngumi au?
Kameramani, kati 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 kati, naenda kuumia.
So kata, fanya vitu ambavyo vinaeleweka.
Sawa sawa.
Sasa unasemaje?
Amna fresh.
Hamna.
Na fresh tu.
Wewe vipi wewe?